Changamoto ya ukosefu wa maji uliowatesa wananchi wa kata ya Bomang'ombe, Muungano na Bondeni katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro imemalizika baada ya Makamu wa Rais kuzindua rasmi mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 2.8. Mradi huo ulianza kutekelezwa mwaka 2021, umekamilika na sasa utanufaisha wananchi 64,000 kama ambavyo Enos Masanja anatueleza.
Ni wananchi katika kijiji cha Kikafu wilayani Hai mkoani Kilimanjaro wakiwa na nyuso za bashasha baada ya Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango kuzindua rasmi mradi huo unaokomesha adha ya upatikanaji wa maji kwa zaidi ya miongo miwili. Makamu wa Rais akizungumza na wananchi mara baada ya tukio hilo, pamoja na kuhimiza utunzaji wa mazingira katika misitu kwenye ukanda wa mlima Kilimanjaro, akataka pia usanifu wa miradi ya maji uzingatie kasi ya ongezeko la watu.
Tunachoma moto, tunapeleka ng'ombe wengi kwenye hifadhi, tunaingia na chainsaw kwenye misitu, tunafyeka. Lakini wakati huo huo tumeharibu mazingira, yanaanza kututandika viboko. Mvua hazitabiriki, zikija zinakuja kwa vurugu, zinatuletea mafuriko, barabara zinasombwa. Tutunze misitu yetu ya asili, na pale ambapo tumeharibu tupande miti. Ni muhimu sana. Natumaini kwamba mradi huu umezingatia kasi ya ongezeko la wananchi katika maeneo haya, maana isije kuwa leo tunashangilia 100% alafu baada ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano turudi tena hapa wananchi hawana maji.
Mapema Waziri wa Maji Juma Aweso amekemea tabia ya ubambikizaji wa ankara za maji.
Na tunatambua kabisa ni wajibu wa mwananchi kulipia maji. Niwaombe bodi, ni marufuku kumbambikizia mwananchi wa Hai bili za maji. Haitakuwa busara. Mwananchi anataka kuunganishiwa maji majumbani, unamweka gharama kubwa juu ya maunganisho, anashindwa kuunganisha maji. Lazima tuweke bei halisia.
Meneja wa RUWASA mkoani Kilimanjaro Weransira Munisi ameeleza usanifu wa mradi huo huku wananchi wakitoa maoni yao.
Kabla ya mradi huu, wakazi wa mji wa Hai walikuwa wanapata maji kwa asilimia 54 tu, ambayo ni sawa na masaa 12 kwa siku. Ila sasa wanapata maji masaa 24 kwa siku.
Mwanzoni ilikuwa ni kwamba mtu akitaka maji anakwenda kutafuta maji mahali mbali, na hata ujenzi ulikuwa ni shida.
Lakini kwa hapa ulikuwa unatembea mpaka kwenye kilula cha maji kwenda kufuatilia maji, au unaamka usiku wa manane kwa ajili ya kuchota maji.
Makamu wa Rais yuko mkoani Kilimanjaro kwa ziara ya siku mbili, ambapo Machi 21 anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho ya siku ya upandaji miti wilayani Same. Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.